Kiu yetu ya kutaka kukutana na wasomi hawa waliokonga umri inatuelekeza katika kijiji hiki cha Bar Ogongo, kaunti ya Siaya. Tunapowasili, tunawapata chini ya mwembe huu wakiwa wameanza somo la kwanza la hesabu, wakimakinika mbele ya mwalimu wao Florence Auma Okoth. Tunapotambulishwa kwao, kwanza wanakatiza masomo yao kutukaribisha.
Okay.
Ni masomo ambayo wameshiriki kwa muda sasa kwa hisani ya Wizara ya Elimu na shirika lisilo la kiserikali la Pendeza Africa.
When we were trying to go round, we realized that some still wanted to continue with education. So as such, we decided to open a class for them.
Then English now, you know, Jaluo. Luos, they believe that English will be there, no matter how someone knows Kiswahili.
Ndio sababu yetu ya kutaka kushuhudia somo la Kiingereza likiendelea, na lilipoanza,
He goes to school.
He goes to school
on foot.
On foot.
Kila mmoja alitulia kwa utulivu wa njiwa. Sababu nyingine tunaarifiwa ni kwamba tangu Kogelo igonge vichwa vya habari ulimwenguni, wageni wengi wanaozuru hapa wanasema lugha ya Kiingereza. Hivyo basi wakongwe hawa hawangependa kuachwa nje.
Mimi mtu akinisengenya nasikia kila kitu. Akisema Kisungu nasikia, sema Kiswahili nasikia.
Wenyewe kama wanafunzi, uwezo wa kutunga sentensi kwa Kiingereza ni ithibati tosha kwamba somo hilo linaingia kichwani. Kizungumkuti hakikosekani, lakini bado wanajikaza.
My name is Coleta Atieno Gwada.
Now, I can see maybe this month we'll have some exams, so I can see some will be promoted to post-literacy.
Hata asipofika hapa Rais wa Marekani Barack Obama, kilicho wazi ni kwamba wakongwe wanaojifunza Kizungu na wengine kama wao wataweza kufuatilia matukio ya ziara yake humu nchini na hata kusikiza hotuba yake kutoka popote atakapokuwa bila kuhitaji tafsiri kutoka kwa mtu yoyote. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Siaya, jina langu ni Philip Murutu.